Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya, leo ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022. Leo katika meza yetu ya michezo tunaiangalia duru ya soka huko barani Ulaya, na katika bara la Ulaya tutaviangalia vilabu vikubwa ikiwemo Chelsea, Manchester City, Arsenal, Real Madrid, AC Milan, lakini pia bila kuisahau klabu ya Vitoria Guimaraes, lakini pia Barcelona. Na kama haujawa mwanafamilia wa Amare Media, tunakuomba usubscribe, lakini ulike pia na kucomment na uwe sehemu ya wanafamilia wetu, na karibu sana. Na tuanze na Chelsea na Manchester City watachuana kuwania saini ya mshambuliaji wa AC Milan na Ureno Rafael Leao mwenye umri wa miaka 23, huku ofa zikitarajiwa kuwa kati ya euro 105 milioni. Lakini AC Milan wana hamu ya kuanzisha tena mazungumzo ya kandarasi na Leao ambaye mkataba wake wa sasa utaendelea hadi msimu wa joto wa mwaka 2024. Real Madrid wana wasiwasi kwamba mbinu ya Liverpool kwa kiungo wakati wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 19 imetatiza jitihada zao za kumfanya kuwa mchezaji wao mkuu wa usajili msimu ujao wa joto. Paris Saint-Germain, Chelsea na Real Madrid wamesonga mbele ya Manchester United katika mbio za kusaini mkataba wa awali na mshambuliaji wa Palmeiras Endrick. Mbrazil huyo mwenye umri wa miaka 16 anayeitwa Neymar mpya anaweza kuondoka katika klabu hiyo kwa pauni milioni 52 atakapofikisha umri wa miaka 18. Manchester United inamfuatilia mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 19, lakini mchezaji huyo wa RB Salzburg ana makubaliano ya awali ya kandarasi na klabu dada ya RB Leipzig. Erik ten Hag pia ana nia ya kumshawishi mshambuliaji wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 22 kwenda pale Old Trafford. Kiungo wa kati wa Italia Jorginho anataka pauni milioni 12 kwa mwaka, mara mbili ya mshahara wake wa sasa, kusalia Chelsea. Mkataba wake wa sasa unamalizika majira ya joto. Beki wa kati wa Villarreal na Uhispania Pau Torres mwenye umri wa miaka 25 anaongoza orodha ya meneja mpya wa Aston Villa Unai Emery ya walengwa wa uhamisho. Arsenal walijiwa na ujumbe wa Twitter uliowaambia wamsajili mchezaji anayelengwa na Chelsea Youri Tielemans baada ya kiungo wakati wa Leicester Mbelgiji mwenye umri wa miaka 25 kufunga bao zuri dhidi ya Everton. Arsenal wanaendelea kumfuatilia kiungo wakati wa Vitoria Guimaraes anayekadiriwa kuwa na thamani ya pauni milioni 26 Ibrahim Bamba mwenye umri wa miaka 20, lakini wanakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Atalanta na Serie A na Villarreal ya La Liga. Beki wa kushoto wa Barcelona na Hispania Jordi Alba mwenye umri wa miaka 33 hayumo katika mipango ya meneja Xavi Hernandez na anaweza kuhamia kwa waongoza ligi ya Serie A Napoli. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu wakati mwingine tunakuomba usubscribe, basi ulike na pengine ucomment ili tuendelee kurekebisha pale kwenye changamoto katika channel yetu hii ya Amare. Asante sana na uwe na siku njema.